Ni JM Online TV ikikuletea habari kemkem zilizogusa mioyo ya watu Afrika pamoja na dunia kwa ujumla. Watu wanaokula nyama za watu. Polisi katika jimbo la Zamfara kaskazini magharibi mwa Nigeria wamewakamata watu wanne wanaodaiwa kuhusika na ulaji wa nyama za watu na kuuza sehemu za binadamu, jambo ambalo ni nadra sana katika eneo hilo. Kamishna wa polisi katika jimbo hilo, Ayuba Elkana, aliwaambia waandishi wa habari katika mji mkuu wa Gusau siku ya Alhamisi ya kwamba washukiwa hao walikamatwa baada ya maafisa wa upelelezi kupata maiti katika jengo ambalo halijakamilika, huku baadhi ya sehemu za mwili huo zikiwa zimeondolewa. Ilikuwa ni katika harakati za kufanya uchunguzi wa kupotea kwa mvulana mwenye umri wa miaka 9. Washukiwa hao wakiwemo wanaume wawili na wavulana wawili walikamatwa wiki iliyopita, na washukiwa wengine wa genge hilo bado wanasakwa na jeshi la polisi. Kuhusika na uuzaji wa sehemu za binadamu na ulaji wa nyama si jambo la kawaida katika jimbo la Zamfara, lakini ni mojawapo ya maeneo ya Nigeria ambayo yalikumbwa zaidi na wimbi la mauaji na utekaji nyara kwa ajili ya fidia na magenge yenye silaha. Mamlaka za udhibiti zikikabiliwa na ukosoaji kwa kushindwa kukabiliana na ghasia hizo. This is JM Online TV, the best news, the home of the best news.